Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hu mzima bukheri wa afya kabisa, unaendelea vema na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa ya wewe kukupatia habari lakini kukujulisha matukio tofauti tofauti yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho tunakizingatia ni usahihi na ukweli wa taarifa. Harmonize amezidi kumake headline na leo hii ni kubwa nadhani kuliko hata ya jana, kwa sababu yes, ameamua kuvimba kidogo na kuonyesha ni kwa namna gani yeye ni mtu wa tofauti, ni mtu mwenye thamani kubwa, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanaaminika si ndani ya nchi peke yake bali hata nje ya nchi ya Tanzania. Kama nilivyokueleza kwenye title, ameondoka na heshima kubwa sana Msumbiji, lakini si heshima ya mashabiki peke yake, bali mpaka heshima ya rais wa Msumbiji. Tunapozungumzia rais bana, si kitu cha kawaida ama si jina kama tunavyoitana mtaani, wewe ni rais wa nini, rais wa nini, lakini hapana, ni rais wa nchi ya Msumbiji. Kama wewe ni mwanachama, lakini pia kama si mwanachama, jana nilikuwekea moja kati ya video zinazozungumzia tukio la Harmonize alotumbuiza huko nchini Msumbiji, ama wengi wamezoea kuita Mozambique kwa lugha ya Kimombo, ambako alienda kwa ajili ya mwaliko maalum wa Ikulu, ambako pia si mwaliko pekee bali alitokea mpaka kwenye kitabu cha kumbukumbu cha Ikulu ambayo kilitolewa huko huko mjini Maputo katika nchi ya Msumbiji. Sasa leo mapema ameonekana akiwa na ndege airport na anapanda ndege afu ambayo ni private kabisa, yani ni usafiri binafsi ambao amekodi hapa yeye na timu yake tayari kwa kuondoka kwenda UK. Lakini kwa nini nimeamua kukusogezea jirani heshima ambayo ameiacha Msumbiji? Ni kutokana na kauli ambayo rais wa nchi husika ameitoa na kile ambacho Harmonize amekizungumza kumjibu rais wa taifa hilo. Jambo la msingi, tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili kuungana na familia nyingine ya Hatua TV. Katika picha hizo ambazo aliziambatanisha picha kadhaa, ikiwemo picha ambayo amepiga akiwa na Mheshimiwa Rais wa nchi ya Msumbiji, lakini na zingine akiwa eneo ambalo anajiandaa kuruka kwenye ndege. Aliandika kwamba Mozambique was so nice. See you next time. Special thanks for the President Filipe Nyusi. Thanks for having me. God bless you, Daddy. Million keys tonight. Million Keys tonight. Afro East UK bringing all my friends. Usikose. Wahi tickets za mwisho. Nani alikwambia sitofika? Almost sold out. Yes, hii kwa lugha adhimu ya Kiswahili alichokiandika hapa, anasema Msumbiji ilikuwa ni njema sana. Tutakutana muda mwingine Mungu akipenda. Asante za kipekee ama shukrani za kipekee zimwendee Rais Filipe Nyusi. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutualika. Mungu akubariki baba. Million Keys, Keynes usiku huu kwa ajili ya Afro East UK. Naleta marafiki zangu wote, nawe usikose. Wahi tickets za mwisho. Nani alikwambia sitofika? Na inakaribia kuuzwa ukumbi mzima, yani almost sold out. Zile tickets zote zinakaribia kuisha. Hiki ni kitu kizuri kwake na ni kitu cha pongezi kubwa sana kwa Konde Music Worldwide. Sasa kitu ambacho nitamani tushare hapa leo ni juu ya namna ambavyo muziki wa Tanzania umekuwa na nguvu, lakini pia namna ambavyo wasanii wa Kitanzania wamekuwa wamejitengenezea ama wameongeza nafasi zaidi ya kuaminika. Unaweza ukaangalia ambavyo Harmonize ameitwa rasmi katika kutumbuiza moja kati ya hafla ya maadhimisho ya miaka kadhaa ya chama tawala cha ukoo nchini Msumbiji, na hapa tunazungumzia chama cha Frelimo, ambako miongoni mwa watu waliopewa heshima ya kuhudhuria kongamano hilo alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alifanyika kama mgeni rasmi pia, ambaye pia alikuwa huko katika ziara ya kikazi iliyomchukua siku 4. Sasa imagine wanakutana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Harmonize, lakini pia pamoja na Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi. Hii ni heshima kubwa sana, na kitu ambacho alikifanya ni cha pekee sana. Jana nilikuonyesha kwenye moja video, alionekana akimkabidhi fulana rais wa nchi hiyo, na hii ni fulana iliyoandikwa Visit Tanzania. Na yeye akamaliza akasema karibuni Tanzania, mtembelee Tanzania. Na alimwandikia ujumbe rais wa Msumbiji kwamba anatarajia kumuona akiwa kwenye picha akiwa ametinga ama amevaa t-shirt hiyo, lakini pia anatarajia kuwa mwenyeji wake na atafurahi kumuona akiwa amekuja Tanzania kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo nchini, lakini pia hata kubadilishana mawazo na watu walioko nchini. Hiki ni kitu kikubwa sana kwamba imagine msanii wa muziki wa kizazi kipya anatoa ushauri, maoni, lakini pia na ukaribisho mkubwa wa rais wa nchi fulani katika nchi yake. Ni kitu ambacho tunasema of course ameheshimisha taifa, lakini pia amejizolea heshima kubwa sana yeye mwenyewe mpaka ameaminika. Ni kitu kizuri sana ambacho amekifanya. Kulikuwa na minong'ono mingi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na safari hiyo. Sasa nadhani baada ya kumuona akikabidhi jezi hiyo, watu wenye mapenzi mema na Tanzania wamempongeza sana, huku wengine wakisema hongera, unazidi kufanya mapinduzi makubwa, umezidi kufanya vitu vyenye uthubutu na mabadiliko, kwa sababu si vitu ambavyo watu wengi walivizoea kuviona ama kuvifanya. Hii inaendelea kumtengenezea wigo mpana na kumkuzia ile heshima yake, si kwa Tanzania peke yake bali na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukirudi kwenye upande wa show, show aliua vibaya mno na amejitahidi, of course watu wakaimba naye pamoja na ameperform kwa energy kubwa. Ukiangalia ni moja kati ya shows ambazo corporates wanakuwa wengi, yani wale watu waheshimiwa, viongozi na mambo kadha wa kadha wanakuwa wengi, lakini mwanaume alikinyoosha, wanasema mtoto wa mjini huku alikiamsha kinoma noma, na watu wakafurahia burudani. Of course nadhani walipenda kila alichokuwa amekibeba, kwa sababu hata alipokuwa akiperform watu walikuwa wanashangilia kupita kawaida. Furaha kubwa ya msanii yeyote ni kufikia malengo fulani ambayo kwa namna moja ama nyingine yeye pia anaweza kuwa na malengo yake, lakini kwa hatua aliyozifikia zinaweza zikawa ni ndoto ama zikawa ni chachu kubwa ya watu walioko chini huku ambao wanapambana kutafuta tobo, na wao waamini katika muziki na kufikia hatua hiyo ya kuaminika mpaka na marais wa nchi. Hii si mara ya kwanza kwa HARMONIZE kupata heshima na mialiko hii. Kipindi akiwa hai, Dr. John Joseph Magufuli alimwahidi kabisa kwamba angemsaidia hata kama itafikia muda anahitaji kugombea ubunge, basi angemshika mkono. Lakini ya Mungu ni mengi, Mungu hakosei, akaruhusu mzee wetu akapumzike, ambaye anamaanisha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni kilio ambacho HARMONIZE hakuwahi kukisahau na naamini mpaka kesho hawezi kukisahau, kwa sababu tayari ana tattoo katika mguu wake wa kulia ambao hii ni tattoo ambayo inamuenzi na kumuenzi baba huyo ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So congratulations Konde Music Worldwide, kutoka kuonekana ni kundi ama ni genge la wahuni kama wengine walivyokuwa wanasema, mpaka kupata heshima ya mataifa mbalimbali, kutumbuiza sehemu ambayo watu tofauti tofauti wenye hadhi, vyeo, heshima, lakini pia na watu wenye pesa zao wanakuwa wametulia kukusikiliza. Si jambo dogo. Hatua kubwa HARMONIZE, na hongera sana. Hii ni Hatua TV with you everywhere.